Unaitwa nani? Unakaa wapi? Karibu
Naitwa Mary Jonathan, natokea Mwenge.
Mwenge, karibu sana.
Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 4 nilikuja mahali hapa, maana na kwangu anakaa hapa Majengo. Nilipofika bibi yangu akaniambia hivi kwamba kuna mchungaji, tukaja hapa na binamu yangu. Umeona. Kabla ya hapo kuna changamoto nilipitia wakati nasoma chuo, ambapo nilikosa ada kwa ajili ya kufanya mitihani. Lakini baada ya pale tukafunga likizo tukaenda nyumbani. Nilivyorudi ilikuwa kama tarehe kama 24. Nilikuwa sina hata matumaini kama nitapata ada, ila nikapata, nikapanda basi kutoka Mwanza kuja huku. Nilifika, ilikuwa kama tarehe 25, nikafikia kwa rafiki yangu, ambao Jumatatu ilikuwa ni siku ya tarehe 27, nilikuwa nataka niingie kwenye chumba cha mtihani. Nikafika tarehe 27 hiyo nikaingia kwenye chumba cha mtihani nikafanya mtihani, lakini kiukweli nisiwe mwongo, nilikuwa nishakata tamaa na nilikuwa sijui kama nitafanikiwa, yaani nilikuwa tu naenda basi, yaani liwalo na liwe, umeona. Nikafanya nikamaliza mitihani yangu tarehe 31, ambapo tarehe 31 jioni nikamwambia binamu yangu nitakuja huku, ndo nikaja huku. Nilipofika ndo akaniambia hivyo. Nilipofika hapa mchungaji akaniombea na akanitabiria. Baada ya pale nikakaa nikasubiria matokeo. Walisema yatatoka baada ya wiki moja. Umeona, baada ya wiki moja hiyo matokeo hayo hayajatoka. Jumapili iliyoisha nikaja hapa tena, lakini wakati huo nilikuwa na wasiwasi sana, maana yani mitihani ratiba ilikuwa imebana sana, yani unatoka kwenye mtihani huu unaingia kwenye mtihani mwingine, yani hivyo. Kabla ya hapo nilikuwa nimeongea na mamangu, akawa ananiambia ananipa moyo, usiwe na wasiwasi, utafaulu tu. Nimekuja hapa Jumapili, mchungaji kaniombea, Jumatatu yake matokeo yakatoka. Matokeo yalivyotoka ametoka vizuri, namshukuru Mungu sana.
Maana ulikuwa umeshakata tamaa kwamba huwezi kufaulu tena,
Nilikuwa nimekata tamaa kabisa,
ujua kabisa huwezi kupita, lakini baada ya maombi Mungu akakutendea.
ndio kabisa.
Pigia Yesu makofi makubwa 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 makubwa. Mbona makofi yako kama, piga tena makofi. Leo nasikia neema kubwa mahali hapa, neema kubwa, neema kubwa. Ongeza tena makofi. Njoo pige magoti mwanangu, nilinde Mungu kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai ainue watu watakao kusomesha. Kuanzia leo hautakuwa mahada, hautakuwa chochote. Inaita nguvu